Poti ni faida kwetu. Ikiwa huna elimu utapata kazi ya mkono, hata kama ni ya kufagia.
Mmetuonea tu, mmetukulia ni hao kwa sisi lolote na magumu kwa sina ya kwenenda tonionea tu.
Leo tembea hapa mjini utaona vile wanawake wanavyotembea, ambapo sio wanawake wa nje. Zamani wa nje ukifika hapa kama ana suruali uvaa, lakini angalia sasa yule mji vile umekuwa.
Hatujaathirika, lakini pangine tutaathirika.
Kama mradi wa poti utafunguliwa, kuna 30% tutakuwa tukizipata sisi Lamu County.
Nataka turudie wenyewe shamba letu.
Even as the government continues to roll out LAPSSET project at Lamu, there seems to be a series of hurdles that have to be overcome. There has been a strained relationship between the government and the residents of Lamu. The major challenge has been compensation of landowners, with allegations of land grabbing and illegal ownership of the land. There is more than what meets the eye. Residents have reported a number of gross human rights violations. This is especially in regards to land, loss of livelihood, and environmental degradation. It is in this light that Kituo cha Sheria Mombasa office, through the support of AJWS, went out to reach to residents of Lamu and carried out a baseline survey on human rights violations along the LAPSSET corridor. First, we sought to find out whether the residents of Lamu were fully aware of what LAPSSET entailed. To majority, LAPSSET is just a hearsay.
Husikia watakuya poti Lamu, kutakuya watu wengi.
Kwa hivyo Naam.
Sasa tumekuwa kupimiwa nasi tupate na kiwanda changu, nimejenga kigofu changu kitakuajiri ni kuajirisha.
Nimesikia kitu kama hicho na nikaona labda wavuvi ndo watapata kidogo, watapata hasara, sababu vile vifanyikazi vao vidogo vidogo wataweza kutembea baharini, labda kutakuwa na mameli makubwa.
Within this area, as I said earlier, because they are not aware, they are just hearing about the LAPSSET, that there is a very big development which is coming. I think they are not that fully aware, but at least they have heard that there is a lot of development which is coming in our area. And in fact, 2 weeks ago, they have seen the surveys, at least there is going on. So at least they have heard also about the Kiongwe Resort. So they are aware about the development, but the LAPSSET, that LAPSSET will pass here, they are not aware. We don't know where that LAPSSET will be.
Tumeambiwa poti yaja, tutakuwa tuna manufaa, watoto wetu tuwasomeshe, watapata makazi. La kwanza kuwasomesha. Sisi wenyewe na sisi tukipekazisha hata manake si hatukusoma sisi. Tunasoma darasa tu. Tukipekazisha hata tutakuwa kuna maendeleo, wageni tutapata kwa wingi.
Sasa kama mimi si mvuvi, sipati kukueleza. Mimi hatuaini miapa. Kiwa tapata mahala unizanye mikeka.
Although they have little knowledge about the LAPSSET project, the residents are full of hopes that the project will alleviate them from poverty. It will be a source of employment for the majority despite their low academic levels.
Ila ulisikia ndio tukafanya bidii utakusomesha nasi tutakosomesha jana zetu, tukipata title nasi tuwasomeshe jana zetu wanufaike. Sisi yetu yamekwisha. Sisi kusema la ukweli tumesikia hono mradi na sote tumefurahia, kwa sababu tumeona nasi vijana zetu watanufaika. Hono mradi sisi pia tumeupenda. Ukiwa umekuya na watoto nao wasome, basi wajiangalilie maisha yao au vipi?
Sasa sisi kama yuti tunajua kwa kuwa haiwezekani ujiongee nyumbani kwangu uchukue sufuria kiwa sikukulekeza ile sufuria. Mpaka kuambie sufuria hii ninapikia mchuzi, hii ninapikia chai, hii ninapikia wali.
Poti ni faida kwetu. Ikiwa huna elimu utapata kazi ya mkono, hata kama ni ya kufagia, utapata riziki ya bibi yako na watoto wako. Imekuwa ni faida kwetu.
Bado lakini tunaona barabara zimeanza kutengezwa. Tulikuwa tukitomeka kwa mima, sasa kumekuwa town town.
Tukenenda huyu zimekwenda Pumwani, meona mashallah barabara zimekunduliwa alhamdulillah.
Ukiwa utafaulu mradi ukifunguka, wengi wa watoto si yetu imepita, watapata vibarua za kila sampuli. Mwenye elimu utapata kwa kalamu, wasio elimu utapata kwa kio yake.
Lenga vijana.
Iko tofauti.
Naam.
Kwa sababu huo mradi ukianza, kama sisi, kama mimi siendi baharini, lakini kama ndugu zangu wote wafanya kazi za baharini. Sasa kuna plani ambao yazunguka mazungumzo, tuwasikia kama vile jamaa huja kutuambia kwa pale Nkanda kutazibwa.
Kwa shauri sipate mpaka watoto wapate kazi ndio taiwa manufaa. Maana tuna poti nyingi, Mombasa ziko wapi, kila bandari zile watu walikiandikwa kazi. Umefahamu? Na sisi tukipata kazi itatufaa, hatukupata kazi haitufaa. Hatakupea.
Atakupa kazi.
Hatakupika mahandazi kama mimi nina kazi gani kama nimesoma wewe unataka kufanya ile kazi utakuwa na ile peni lako ukapata chai ukanwa na hamri ni maharago.
Utafaidika, si lazima wote wasome, lakini
Si sharuti, kila mtu na kazi yake Mungu amempangia.
Mara nyingine ni mradi nzuri, mara nyingine utatudhuru pia, kwa sababu makazi yetu yatakuwa yatasimama, na pia kupata kazi hapo poti. Kuna wengine tayari saa hii watu wasoma saa hii, lakini kuna kama wale marika yangu wengine wa nyuma wingi hawakusoma. Sasa na kazi twatemegea huko Dodori, Ndununi, Vipingo. Sasa kiwa hiyo poti ikiweko tayari, huo ni mradi sisi tutakosa kazi, na hiyo poti pia kwenda kuipata hiyo kazi ya poti itakuwa ni kazi ndefu, kwa sababu wingi wetu, yani marika yetu wingi si hapa si Lamu si Bajunini, wingi hatukusoma, sio kama marika ya chini ya sasa kuanzia miaka 30 saa hii ndio hiyo poti kidogo itakuwa na mradi na wao, lakini juu ya miaka 30 kidogo itakuwa ina problem kubwa.
Labda faida itakayokuipata, labda mtu shamba lake liwe limepimwa ikiondoshwa ilipo na serikali, lakini kama shamba litakuwa hivi hivi sioni kuna faida.
Mimi nafikiri huu mradi ni mzuri na utakuwa ni mzuri si kwa sisi ambao kizazi kilikuwa ambao tupo, ni kizazi ambacho kitakachokuya, lakini lengo na shabaha ni kuwa watoto wetu kwanza waingie kwenye masomo. Nikitoa mfano, mimi na mtoto wa ndugu yangu uko Eldoret, na ameenda Eldoret kusoma masomo haya haya ya poti. So utaona hapo kuna faida, ameweza kupata skuli ya kumdhamini kwa miaka 3 Eldoret, akiwa huyo ni mtoto wa ndugu yangu wa kike tu, tayari akiwa ametoka na masomo, akirudi ikiwa hakupata hapa, mfano anaweza kupata Kilindini, lakini atakuwa amefaidika ule mtoto. Na muhimu ni sisi tuwate kusema skuli ni kitu gani, ni haramu, ni yao, kwa sababu hawa ndugu zetu asili ya kutushinda hawakutushinda, wametushinda ni kwa sababu wao tayari waitukulia hii ilmu ina uzito. Na tusiseme kwa sisi huonewa, la, hatuonewi. Ukiwa uko shule unatakiwa certificate, na certificate yenyewe ina uzito ya yale masomo ambayo ulikwenda kuyasoma. Haina ubaguzi ya kwa wewe ulisoma ukawa wewe utakosa kazi. Kazi ni riziki ya Mwenyezi Mungu, lakini inasemekana ayuwao na asoyua hawafanani. Kwa ufupi tuzungumze kama hii ni aya ilivyozungumza, ayuwao na asoyua hafanani. Hata kama kupiga ngoma, ule ayuwao na asoyua hawafanani. Kwa ufupi, kitu cha kwanza sisi tusimame na watoto waende mashuleni ili wasome. Hilo ndio tutaweza kupigana na umaskini. Bila hilo hatuwezi kujigamba kama sisi ni wazalendo, bila watoto kwa kuwa hawatakwenda mashule.
Na pia tulizungumza vile vile na bwana gavana, akanambia lau kama mradi wa poti utafunguliwa kuna 30% tutakuwa tukizipata sisi Lamu County.
However, the land project comes with its own package of troubles. With land being the elephant in the room, residents are crying foul over land grabbing by their neighbors, area administration and the government.
Hayana title deed huku mashamba. Sasa tumeambiwa tutapimiwa.
Shamba ya mamangu nimepokwa. Kuzaa ni hapo mimi nimeolewa, ndo tumekwenda hapo shambani tumeketi na mamangu. Tumeketi Kikoma ndo tumeondoka. Kwa ujao alikuwa kuna hii nini ya Wasomali tumeondoka kwa hapo.
Eka 2.5. Na tutafanya kazi na sisi tutaishi, tuna nyumba, tuna kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya wamekuja watu, hatuwezi kusema watu kutoka nje, ni watu wetu hapa hapa. Hapa hapa. Watu wa hapa hapa Lamu. Wamekwenda teteliza toka Nairobi, sisi maskini tumekaa hapa, wakazitoa matetedidi. Hivi shamba yangu eka 2.5 imechukuliwa na yake yote, ina mtu asema ana title deed, hatujaiona. Na tujaribu kumuita kuja karibu na sisi, tukamwambia tutaki, sisi ni wamoja, tusende mbali, tuje tukae, kila mtu aruka.
Chifu umekwenda kuweka mawe ya kutaka kujenga, ameniambia kwa hapo ni ploti ya watu.
Tukawapekea watu, tukatoa mipaka, tukamaliza. Alikuwa si ayua kwa yeye ameweza kutukua. Usikia? Tukatoa mipaka badali yake tena tukasikia haya. Mmetuonea tu, mmetukulia ni yao kwa sisi lolote. Na magumu kwa sina ya kuenenda, tonionea tu. Msaideni tupate shamba yetu. Kitu akiba yetu tukupoke. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Vijana wangu wengine ni waleze ndasimu. Na mabarobaro lakini akili hawana. Sikunionea huko.
Eneo la Matondoni kuje kuchukuliwe kitu, ani hapa assistant chief ama mzee wa mtaa ama chief awe hajui, yani pia hiyo ni problem kubwa.
Ile programu kwa hajui.
Yani kutoka kitambo alikitaka watu waambiwe kwa bwana hapa mahali msifanyeni kwa wa, lakini watu tayari washafanya kila kitu, ndo sasa mtu hajaambiwa kwa shamba wesi yako ya mtu mwingine.
Sahii atendo ateanze kulalamika.
Sasa sisi kama youth tunajua kwa kuwa haiwezekani ujiongee nyumbani kwangu uchukue sufuria kiwa sikukulekeza ile sufuria. Mpaka nikwambie sufuria hii ninapikia mchuzi, hii ninapikia chai, hii ninapikia wali. Lakini sasa ndio kukwambia mambo ya hapa sisi tunapotea step kwa sababu wakubwa zetu hawako opposite sana na sisi, yani tuko tofauti.
Haulizwi chifu, haulizwi sub chifu, hawaulizwi wazee wa mashamba. Watu mizao na tutiliao fitina na chuki ni serikali. Na wazee sisi watoto, wazee wamethamirisha mashamba, yeye na kishamba chake tukipokea mababu na mababu, kishamba cha eka moja mbili. Akija kuuliza kishamba cha babu yake, aliangalia akaona kuna jiwe tele, basi kile chake alitukua na zile jieli ambazo tayari mashamba ya watu alimiliki yote.
Tayari minaanza watu wangu.
Sasa kuna mashamba zaidi 30. Watu wamejaribu kutia wakili. Mi wakati wangu mmempandia DC Kishuka mabio, wakanambia kansela, usijisumbue, maadamu mtu ametoa title deed hatuna power.
Tumekaa skota miaka mingi sana.